Wapendwa, picha inayochorwa katika masomo haya yote ya leo, hasa la kwanza na la Injili, ni kwamba kuna mtu au watu wanaishi karibu karibu sana, lakini huyu mmoja hana habari na mwenzake. Yule maskini ambaye anatajwa jina yuko chini ya miguu, chini ya meza, hayuko mbali. Na huyu anayeponda raha hatuambiwi anakula. Neno alisemi alikuwa anakula tu, anavaa vizuri, anakula kwa raha na nini, yani kupitiliza. Ni furaha kupindukia, ni anasa, ni kuishi kwa anasa. Kila mtu ana haki ya kuishi vizuri, mahali pazuri pa kulala, chakula, tiba, elimu na nini, lakini si anasa. Jamani, anasa ndiyo inayetunasa. Ukiendekeza anasa itakunasa mahali. Sasa huyu ni wazi kabisa hapa imesemwa anaishi kwa anasa, yani kupitiliza. Na chini ya miguu yake kuna mtu yeye hana habari naye. Na katika hawa wawili mmoja anapewa jina, huyu tajiri hana jina. Mtu mwenye mali, mwenye cheo, mwenye hadhi katika jamii, anajulikana mpaka kwa watoto, hata kwa maskini wote wanamjua. Lakini maskini nani anamjua? Wengine hata majina yao yanakatwa, hawajulikani. Lakini Mungu kwa makusudi anampa jina huyu aliyepuuzwa, huyu aliyesahauliwa. Na yule tajiri hana jina, maana yake hana maana. Ndio ujumbe huo. Na Lazaro maana yake Mungu ananisaidia. Sasa kule kwa Amosi pale Samaria, Samaria ilikuwa makao makuu ya serikali ya ufalme wa kaskazini, ilikuwa ndio mji mkuu. Kulikuwa na eneo zuri la rutuba, na walikuwa wanalima sana mizabibu. Kulikuwa na mifugo na biashara ilinoga. Kwa hivi wale wakubwa wa serikali, wakubwa wa nchi walitajirika, wakapata mali nyingi, huku wafanyakazi wao, vibarua wao wanafanya kazi kwenye mizabibu, kwenye mifugo yao na kupata hela ndogo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini wao wanapovuna na kupata utajiri wanafanya anasa. Ndio hapo neno la nabii linakuja. Hasemi waliiba au walikuwa waongo au sijui nini, lakini kuishi kwa anasa. Na Amosi anasema lakini hawahuzuniki kwa sababu ya mateso ya Yusufu. Yusufu manake wale Waisraeli waliokuwa kule kaskazini, waliokuwa wananchi wao, raia wao, majirani zao, hawakuhuzunika kwa ajili ya mateso ya watu hawa. Kwa hiyo kuna mtu anaishi hagusi na machungu na maumivu na taabu na masumbufu ya mwingine. Moyo umejifunga, hasikii, haoni, haguswi, halii, haumii. Sasa ndugu zangu, tukiishi namna hii tutafika wapi? Hata mwanafamilia mmoja, baba au mama, akiendekeza anasa, nasisitiza hapa ninachosema ni anasa, maisha ya furaha kupindukia, yani vitu nafanya ambavyo hata huhitaji, kuonyesha tu kwamba ni mali yangu, acha niponde. Familia haitapona, familia haitakuwa na usalama, familia haitakuwa na baraka. Kama maofisini mwetu tunaendekeza kuchukua hela ya umma, hela ya watu, hela ya serikali na kuitumia kwa anasa, kwa matumizi yangu binafsi, bila kukumbuka kwamba kuna watu ambao wametoa hiyo kodi, wamejitolea, wanaumia, hawana usafiri, watoto wao hawana dawa, watoto wao wanaumwa, watoto wao wanashindwa kwenda shule, watoto wao wanakosa hiki, wanakosa kile. Huguswi. Unaona sawa tu.
Kwenye jamii yetu kuna masherehe mengi, mengine sio lazima, na wengine hata kwenye michango ya sherehe, hata za ndoa, hata kwenye michango ya jumuiya ya kanisani, hata kwenye michango ya sherehe za kanisa, wanataka kuingiza mkono, watanue, wanataka kutumbua, na wanaenda kupongezana huko mtaani. Hii dhambi itatupeleka pabaya. Ukifunga moyo unakuendekeza anasa. Anasa huwa inafanya moyo unaanza kuwa baridi, unaanza kupoa, husikii machungu, maumivu, vilio vya watu. Ni kama betri ya gari inaishiwa chaji, inaanza kuwasha kwa shida, baadaye kocho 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 ko, gari haiwaki, chaji imeisha. Hiyo betri lazima ichajiwe upya. Moyo, dhamiri ikifa, basi husikii shida ya mtu, husikii machungu ya mtu, husikii taabu za watu, hata walio karibu na wewe. Mungu anasikia kilio cha wanaoteseka, wanaonyimwa mishahara, wanaopunjwa katika biashara, katika matozo, katika kodi, wanaosahauliwa katika huduma. Tunachanga, wanakula watu wachache. Tunatoa kodi, wanakula wachache. Wengine wanafurahia maisha ya raha, hata usafiri wa raha. Wengine wanatembea kwa miguu kama tunavyoona vijana wetu wanatoka kwenye vibarua vya Wachina, wawekezaji. Nani anawalilia hawa? Kuna makundi ya watu wawili, aina mbili, tujipambanue. Mimi niko wapi? Tuogope kuchezea mali na kuitumia kwa anasa, na wakati unajua kuna watu wanaumia. Fikiria yule tajiri. Injili inasema makombo, yani matakataka ya chakula, ingetosha kumlisha yule maskini kila siku. Matakataka tu, sio chakula chenyewe. Unapofanya anasa, roho iniume, ikuume, unamkufuru Mungu. Sababu wewe huhitaji anasa. Unahitaji kula na kunywa kawaida, sio anasa. Kuvaa kwa anasa, kula kwa anasa, kutembea kwa magari kwa anasa, kufanya sherehe kwa anasa. Wakati kuna watu hawana cha kuwekea mdomoni. Ndio hao tunaoona tunakutana nao, wanatembeza, wanauza mahindi, wanatembea kwa miguu, hawajui kupanda gari. Kuna wanafunzi wanatembea kutoka Luganga mpaka Itulavanu, kutoka Ifwagi mpaka Itulavanu, kila siku kwa mguu, hana chakula. Unaokuta shuleni pale, mimi naenda kuwafundisha dini, sketi, suruali zimechafuka, viatu vimekwisha, mwezi mmoja kiatu kimeisha. Halafu baba yake au ndugu yake mwingine au kiongozi fulani wa pale au mtu mwingine ambaye anajua watoto anaishi kwa anasa, asingeweza kutoa shilingi 10,000 kwa ajili ya mtoto huyu. Haguswi, sio wa kwake. Hii ndio inapeleka watu kwenye machungu baadaye, kwa sababu Mungu alimuona Lazaro, yule tajiri hakupata jina, hawezi kupata msaada kwa sababu alikosa kumtii Mungu. Anaambiwa awasikilize Musa na manabii. Kadiri ya Agano la Kale, Musa ni Torati, manabii walikuwa wamefundisha yale yote ya Torati. Sasa katika Torati, kitabu cha Kutoka na kitabu cha Walawi, kuna mafundisho ya kuangalia wanyonge, maskini, yatima, wajane, wageni. Mpaka wanasema unapovuna mazao yako Kumbuka kuna maskini, usimalize yote shambani, acha kipande kidogo kule mwishoni mwishoni, pengine yeye hana chakula, atakuja pale atavuna, atapata chochote, asiibe. Maana yake dhamiri kufikiria, kuna ambaye hana chakula, kuna ambaye hana pesa, kuna ambaye hasomi, kuna ambaye hana hiki. Basi walifundishwa hivyo. Sasa huyu tajiri shida yake ndio hiyo, akaambiwa asipowasikiliza Musa na manabii hawezi kupata msaada wowote kwa ajili ya ndugu zake. Maana yake tusipomsikiliza Mungu, mioyo yetu inaanza kuwa baridi, inaanza kujikunja, tunaanza kusahau watu polepole pole, na baraka za Mungu tunazikosa. Tumsifu Yesu Kristo.